Kwa nini hujaonekana kwenye tamasha la Wasafi Festival wewe kama Bouncer Jitu la Kale, na ulifanya kazi na Diamond Platnumz na bado mpaka sasa hivi unafanya kazi na baadhi ya wasanii wa Bongo Flava? Karibu.
Kwa sababu mimi sio underground. Kwa sababu mimi sio underground. Si mimi sipo kwa ajili ya kufurahia kupanda ndege. Mimi sipo kwa ajili ya kufurahia kukaa nyuma ya msanii. Unaonekana kwa msanii, alafu maokoto hauna. Ukirudi nyumbani unadaiwa kodi. Siku hizi mama wenye nyumba, baba wenye nyumba nao wanatumia smartphone. Wanamjua, wanamfuatilia Diamond, wanamfuatilia Alikiba, wanamfuatilia Harmonize, kina Whozu na wasanii wengi kina Marioo, umeelewa? Wanawafuatilia kwenye mitandao. Anakuona jitu pale umevimba. Huku unadaiwa kodi. Huku unadaiwa kodi.
PTV, hakuna mpinzani wewe. Tayari imeisha hiyo. Kwisha. Kwa kweli usisahau kusubscribe. Usisahau nani huyu? Kusubscribe. Unabonyeza tu pale ngaranganja tayari. Kwisha.
Yes, ebwana kwenye PTV Tanzania leo nimeamua nimtafute hapa Bouncer Jitu la Kale. Huyu ni bouncer ambaye amefanya kazi nyingi kweli kweli na mwanamuziki Diamond Platnumz, lakini pia Bouncer Jitu la Kale amefanya kazi na Rayvanny wakina Marioo. Kwa hiyo nikaona leo nizungumze naye hapa. Kwa nini siku hizi madili kwake yamekuwa machache kweli kweli? Tunaona pilika pilika nyingi za wanamuziki, lakini Bouncer Jitu la Kale haonekani kwa wasanii. Kwa hiyo mambo mengi atazungumza hapa kwenye PTV Tanzania, lakini pia kwa nini hajaonekana kwenye tamasha la Diamond Platnumz pale mjengoni Wasafi pale. Na Bouncer Jitu la Kale, habari sasa hizi?
Bwana kwema, kwanza vipi hali?
Shwari kabisa, harakati vipi?
Safi, mambo yanakuaje?
Fresh kabisa.
Mzima?
Naona upo good.
Tupo.
Ndugu yangu tumekuja bwana kwako.
Karibu.
Maisha yanasemaje?
Maisha Mwenyezi Mungu ndo kila kitu. Ili mradi ikiwa ni kama ukilala ukiamka pumzi ipo basi mambo mengine.
Tumekuja kwako bwana, kwa nini huonekani kwenye matukio ya wasanii na wewe ni bouncer? Kitu gani ambacho kinapelekea wewe kutokuonekana kwenye matukio ya wasanii na hatujakuzoea hivyo?
Asilimia kubwa baadhi ya wasanii simu imeita, sawa, uko wapi? Niko sehemu fulani, inabidi twende Mtwara. Si umenielewa? Haya, tayari unatoka hapo unaenda kule, ukifika kule tayari na begi lako kwenye basi mnaondoka. Yaani unafika sehemu ya tukio unaanza kumwambia bosi au meneja, nifanyie mpango hata 50,000 nitume nyumbani. Si umenielewa? Sasa ile ndio inakuwa vitu ambavyo mimi sometimes kama jitu vinanishinda, kwa sababu mimi sio underground kwenye game. Na mimi sitafuti kuonekana kwamba jitu kuonekana msanii fulani. Hapana. Kwa sababu mimi nikionekana kwako afu sina maokoto.
Kwamba ukionekana kwa msanii
Unaonekana kwa msanii afu maokoto hauna. Ukirudi nyumbani unadaiwa kodi. Siku hizi mama wenye nyumba, baba wenye nyumba nao wanatumia smartphone. Wanamjua, wanamfuatilia Diamond, wanamfuatilia Alikiba, wanamfuatilia Harmonize, kina Whozu na wasanii wengi kina Marioo, umeelewa? Wanawafuatilia kwenye mitandao. Anakuona jitu pale umevimba, huku unadaiwa kodi. Si umenielewa? Na yeye kaposti clip
ni kwamba Bouncer Jitu la Kale unaonekana umevimba na Diamond ama na msanii yoyote
yoyote mwenye impact mjini. Sio lazima Diamond. Msanii yoyote mwenye impact mjini. Si umenielewa?
Mwenye nyumba anakuona.
Mwenye nyumba anakuona. Unarudi una 30,000. Sijui unanielewa. Alafu isitoshe hela huna. Kumbe clip aliyoiposti ina wiki. Ile hela maskini Mungu alikupa pengine 50,000 ishakata kitambo. Sijui umenielewa. Haya, nitakufuata wewe mwandishi. Bwana, hebu nifanyie mpango 10,000 hapo. Wakati muda huo umetoka kuniangalia mimi kwenye simu yako. Nimevimba, utanipa 10,000? Kwa sababu nishakutana na nyingi hizo. Katugia mtu anakupigia tu simu. Da, ndugu yangu bwana, hebu nifanyie mpango hata 5,000. Bwana mimi sina. Wewe wakati nakuona kabisa umevimba pale nyuma pale. Kumbe clip ina mwezi. Kachelewa tu kuiona. Mimi tayari huku niko juu ya mawe. Umeelewa? Lakini kiufupi kwamba wasanii wanabaki kwa washikaji zangu. Sisi umeelewa, tukikutana kwenye mambo yetu ama event nini, stories zinaendelea na mimi nadili na vitu vingine.
Ngoja tufahamu jambo hili ambalo kidogo mashabiki na wadau mbalimbali wamekuwa wakijiuliza sana. Kawaida mwanamuziki akikupigia simu wewe ukawe bouncer wake ama bodyguard, kiasi gani cha malipo huwa mnapewa? Maana jambo hili kidogo linaleta maswali mengi sana kwa mashabiki na wadau mbalimbali ambao wanawafuatilia nyinyi mabouncer ambao muda mwingi mnavimba migongoni migongoni ya wasanii. Kiasi gani huwa mnapewa hivi?
Yaani unajua nikwambie kitu kimoja.
Tuambie rasmi kabisa siku ya leo.
Ile ni pesa ambayo tukisema tuizungumzie labda pengine kama nawadhalilisha wasanii. Hapana. Umeelewa? Yaani nikisema nizungumzie kama nawadhalilisha wasanii, lakini kiufupi ile pesa ambayo inatoka pale haikizi mahitaji yangu.
Kizi kabisa.
Kwa sababu mimi nikitoka nyumbani unachukua usafiri, unaenda mpaka pale.
Msanii aliyekupigia simu.
Pigia simu. Ukifika pale utaondoka, utampeleka anapoenda, na ukirudi lazima uchukue tena usafiri wa kurudisha wapi? Nyumbani. Mfano, weka mfano, anakupa 50,000. Tayari ile sio inakuwa 50,000, inakuwa ni shilingi 40,000. Maana 10,000 ishapotea kwenye nauli. Sijui umenielewa. Kwa hiyo sasa kuna wakati unafika unasema bora nifanye kazi na mtu ambaye hana impact yote mjini, lakini ana apendi bugza.
Bwana Kibunda.
Ana kibunda afu apendi bugza. Yaani anataka tu atoke aende sehemu akatulize kichwa chake na familia yake. Sijui umenielewa? Hataki usumbufu kwa sababu mjini unajua sasa hivi daa ishachafuka, chawa ni wengi. Sasa kuna bosi mwingine hapendi usumbufu, anataka akienda sehemu ame booking table akae atulie. Sijui umenielewa? Akimaliza aondoke. Umeelewa? Sasa mtu kama yule, kwa hiyo kwa sababu yeye yupo kifamilia. Sijui umenielewa? Yule yupo kifamilia, ana majukumu, ana wake, ana mke, ana watoto. Kwa hiyo anajua huyu mtu niliyomtoa, niliyomleta ni mtu ambaye naye ana familia. Lakini msanii hukujua wewe una familia ni changamoto.
Kwamba mwanamuziki ambaye amekuchukua wewe uwe bouncer wake, kujua kwamba huyu bouncer huyu ana majukumu au hana.
Ana majukumu. Ehe, umeelewa? Labda tu nikwambie kitu kimoja. Hakuna msanii yoyote ambaye anamnunulia nguo bodyguard. Yaani umeona bodyguard yote amekaa pale nyuma msanii. Yaani kuanzia mavazi, yani ukiona bouncer katoka kavaa suti, kavaa kaunda suti, sijui kavaa zile combat, ni vile vitu ambavyo kajiprint yeye mwenyewe kutokana bouncer anaipenda kazi yake. Yaani kwamba asilale njaa mjini.
Ngoja kwanza. Kwa hiyo bouncer yale mavazi anayovaa ni kwamba anajigharamia mwenyewe, kwamba kwa sababu yeye ni bouncer.
Yeye mwenyewe bouncer kwamba asilale njaa mjini. Yaani kwamba Jitu sasa hivi napigiwa simu na boss. Sijui umenielewa? Jitu, hebu nataka bouncer pengine watano. Sijui umenielewa? Kwa mimi akishaniambia vile boss na mimi nawafuata mabouncer. Eh bwana, una kaunda suit? Ninayo ndugu. Suti ninayo, basi sawa. Nataka bouncer, nataka uje umevaa kaunda suit. Sijui umenielewa? Nataka uje umevaa kitu fulani. Sawa. Wale ndio. Labda ukiona bouncer ambaye hajanunua nguo ni zile ambazo unaona wale mabouncer ambao wanakuwa kwenye kampuni. Sitaki kwa kutaja jina la kampuni. Kama unaona mabouncer wale ambao wapo kwenye kampuni wamevaa nembo za makampuni, zile ndio mali ya kampuni. Lakini ukiona bouncer amevaa suti, na kuna wengi wapo katungia unakosa kazi. Unampigia simu bouncer hana suti. Umeona? Lakini ana njaa. Umeona? Anakosa kazi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo labda tu mimi niseme kitu kimoja kwamba ni washauri wasanii, kwa sababu mimi kwa upande wangu Jitu sijaanza kufanya hizi kazi leo. Sijui umenielewa? Hizi kazi nimefanya kwa miaka mingi na nisha haso sana na nishapigwa sana makofi. Umeelewa? Yaani unaitwa na kufanya kazi, mwisho wa siku hela upewi. Unaelewa? Wanaangalia. Sasa hivi tunaishi fair sana. Mabodi wa zamani wanaangaliaga kwamba wewe una impact gani? Kazi ya 10,000 10,000, wewe unakuja unapewa 3,000, kuna mwingine atapewa 4,000, wanaangalia geji. Sijui umenielewa? Wanaangalia geji. Kwa hiyo kuna wakati unafika hata sisi kama bodyguard tunajirahisisha. Kisa msanii amekupigia simu. Sijui umenielewa?
Yaani unamtetemekea.
Unamtetemekea pasipo kujua madhara yako ya nyuma.
Ngoja kwanza. Kwa hiyo kumbe mabouncer ama mabodyguard mnawatetemekea wasanii.
Sio wote, wale wasiojitambua ambao tunaita bodyguard underground.
Lakini sasa mwisho wa siku unakuta wale wale ambao unawakuta wanavimba nyuma wasanii wanampigia simu Jitu la Kale. Jitu vipi ndugu yangu, hamna kimeo? Si umeelewa? Hamna kimeo.
Wale wale mabouncer ambao wanavimba nyuma ya wasanii wanakupigia simu wewe,
Yes. Jitu huna kimeo.
una kimeo huko.
Kwa hiyo kifupi utakuta pengine wanaefaidika, sawa, ambao wenye maisha mazuri ni wale ambao tunaita memba. Sijui umenielewa? Nikisema memba, labda tukifanya mfano, ukienda kwa Diamond kuna Onesmo, pengine ukienda kwa Jux yuko mmoja pengine au wawili, ukienda sijui kwa nani, sijui kwa Rayvanny, sijui kwa Harmonize, sijui umeelewa? Kote kuna wawili au mmoja, wale ndio memba. Lakini sasa hiyo inategemea na yule mshikaji ambaye yuko pale anawathamini vipi, umeelewa? Na wakati mwingine unakuta mtu anaweza akapata kazi ya kumpigia simu Jitu, lakini anajua Jitu ana msimamo. Mimi ukiniambia kazi yako inaisha saa 4, na ikifika saa 4 kweli kweli mimi nabadilisha nguo naondoka. Na kazi sibadilisha nguo kama nimekuja na suti zangu bwana, muda wangu ushaisha, nipe langu niondoke. Oh, hivi na hivi no. Sasa hiyo ni overtime bro. Umeelewa? Hiyo ni overtime. Umeniambia kazi inaisha muda fulani, niongezee hela mimi ndiye kubaki. Umeelewa? Lakini sasa utakuta Jitu kama Jitu, mimi nafanya kazi na mtu yoyote. Hata msanii akinipigia simu, lakini nakubaliana nitakacho mwambia.
Tumeona mabouncer wengi walionekana Mtwara kwenye Wasafi Festival. Rayvanny alikuwa na mabouncer zaidi ya 6. Mbosso alikuwa na mabouncer wengi sana pia, lakini pia Diamond Platnumz alikuwa na mabouncer wengi kweli kweli kwenye tamasha lake la Wasafi Festival. Kwa nini hujaonekana kwenye tamasha la Wasafi Festival wewe kama bouncer Jitu la Kale, na ulifanya kazi na Diamond Platnumz na bado mpaka sasa hivi unafanya kazi na baadhi ya wasanii wa Bongo Flava? Karibu.
Kwa sababu mimi sijaondoka WCB kwa kusema kwamba eti kwa kauli ya Babu Tale au ya Diamond au ya sijui ya kina sijui nani au Bisnula au sijui nani nani au pengine familia kina Ismana. No. Mimi wale mpaka kesho ni tukikutana hivi. Jitu vipi fresh, yani hai kama kawaida. Familia. Si umenielewa?
Hukuondoka kwa vita.
No. Si umenielewa mpaka hapo? Kwa hiyo ndio maana tunasema katika pale kwenye upande wa machifu ndio tunaishigi, yani sisi wenyewe kwenyewe tunaishigi kwa hatukaigi hivi, tunakaga hivi. Umeelewa? Kwa hiyo sasa ukiwa sehemu kila mtu ana nyota yake. Umeelewa? Kila mtu ana nyota yake kwenye mazingira majukumu ya kazi. Kwa hiyo sasa kwa upande wangu Jitu mimi sipo kwa ajili ya kufurahia kupanda ndege. Mimi sipo kwa ajili ya kufurahia kukaa nyuma ya msanii. Mimi nafurahia nipate kibunda, mimi kesho nikate tiketi yangu nipande ndege. Si umenielewa? Niwe na kibunda hata mimi Jitu kama Jitu sinalinda watu, na mimi nikiwa na kibunda kesho na mimi nitamchukua mtu bwana escort twende sehemu fulani. Si umenielewa? Hicho ndio kikubwa zaidi. Sio ujanja kujiserufipo kwenye ndege. Si umenielewa mpaka hapo? Ehe, kwa sababu unapanda ndege unapewa shilingi ngapi? Kwa sababu sasa ukiangalia wewe unapanda ndege miaka 10, unaishi nyumba ya kupanga. Na Jitu apandi ndege anaishi nyumba ya kupanga. Sisi tunakuwa kitu hiki kimoja. Si umenielewa mpaka hapo? Kwa hiyo mimi naishi na watu tu. Umeelewa? Mimi sasa hivi ukinikuta papo nikitokea hivi kwa Fred pale. Mimi Fred yule Vunja Bei nikutana papo huyu hapa Jitu hapa. Mimi naambia tu bro mimi sina hela. Si umenielewa? Fred anachukua pocha na chana Jitu, wewe familia shika 50 hiyo. Natia mfukoni naondoka. Umeelewa? Sasa mtu kama Fred mimi nikimuona siwezi kumdharau hata kama asiponipa kazi, lakini naweza nikamwangalia ile mpaka kaondoka. Si umenielewa? Kwa sababu ni mtu ambaye anajua shida yangu. Kuna mtu kama Aba. Aba mimi ni mshikaji. Sijui umenielewa? Aba ni mshikaji. Kwa hiyo hata kama sina hajanipa kazi, nikimtafuta Aba mimi ananipa hela.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo hapo, nikurudishe kidogo. Kati ya Vunja Bei na wasanii, ni nani ambaye analipa vizuri mabouncer?
Sasa hapo ndo maana nikwambia hivi, yule ni Vunja Bei. Yule ni mfanyabiashara. Alafu huyu umeshasema ni msanii. Kwa hiyo msanii vitu vyake ni vya usanii usanii. Kwa hiyo utakuta hata gari anayetembelea naye ya kisanii, sio ya kwake, ya kisanii. Nikisema kusanii ya kisanii, maana yake amekodi kwa ajili ya kwenda kwenye interview. Ameshuka kwenye range kwenda kwenye interview. Tajiri Tajiri akienda sehemu ule mkwaju anayeenda nao ndio wa kwake. Kwa hiyo tofautisha hicho kitu. Kwa hiyo na yeye pia maisha yake ni ya kisanii. Hawezi kukaa state. Umeelewa? Lakini mfanyabiashara yule tayari anajua kwamba hivi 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 hivi, tofauti na msanii. Yaani wale wasanii tunafanya nao kazi kama washikaji. Umeelewa? Lakini nao ndio ajira yao ndio ile. Na Jitu na mimi ajira yangu ndio hii.
PTV, hakuna mpinzani wewe. Tayari imeisha hiyo. Kwisha. Kwa kweli usisahau kusubscribe. Usisahau nani huyu? Kusubscribe. Unabonyeza tu pale ngaranganja tayari. Kwisha.